Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni siku nyingine tena na kwa mara nyingine tena, ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza darasa zetu kama ilivyo ada. Ninakuleteni maudhui mujarrab, law alima nnasa hadhihi alaya lakafatuhum fi dunya wal akhirah, laiti kama watu wangelijua aya hizi ambazo zipo katika Qur'ani, aya mbili hizi, basi wallahi zingewatosheleza katika dunia hii, lakini pia na akhira. Lakini pia lijilbi riziki faura, kwa ajili ya kuleta riziki kwa haraka sana, mali waridha inda Allahi jalla jalalu, waridha ala Allahi tabaraka wa taala, lakini pia kupata radhi za Allah jalla jalalu. Ni aya gani hizo ndugu zangu wapendwa watazamaji? Fuatilia mpaka mwisho ili uweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika iman, aya zenyewe zipo katika surati Talaqa, ni aya nambari 2 na nambari 3 katika suratu At-Talaqa. Aya hizi zinasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Aya hizi utazisoma saba marat, mara saba, kula yaumin sabahan, kila siku usubuhi, kabla alkhuruj, kabla hujatoka ndugu yangu katika utafutaji wako wa riziki, soma aya hizi mara saba. Basi wallahi aya hizi ni mujarabu sana kwa ajili ya kufungua milango ya riziki zako, kwa ajili ya kupata radhi za Allah na kwa ajili ya kufungua mambo mbalimbali, khairati mbalimbali biidhnillahi tabaraka wa taala. Zisome hizi kula yaumin, kila siku. Hakikisha ndugu yangu katika iman unazisoma mara saba kabla hujatoka kwenda katika shughuli zako za utafutaji wa riziki zako, basi utaona Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia wepesi sana katika mambo yako. Ichukue hiyo ndugu yangu katika iman, ifanyie kazi, lakini pia tusisahau kushare ili tuweze kupata thawabu kwa Allah jalla jalalu. Ni sadakatin jariya, man dala ala alkhairi kafailihi, itakuwa ni katika wale waliojulisha khairi, mfano wake ni kama wamefanya pia wenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.